Ili kipindi hiki chote hiki kiishe tukiwa salama wote. Tuna kauli mbiu ya mwaka huu inasema, familia yako inakusubiri, zingatia usalama. Kila mmoja wetu hapa ana familia, inawezekana wazazi, wajomba, hata jirani zako ni familia zako, rafiki zako ni familia yako, wote wanakusubiri unapotoka sehemu moja kwenda nyingine, ufike katika mazingira salama ili uonane nao. Lakini wale ambao wamekuaga kutoka walipotoka nao wanakuombea heri safari yako na watu uliowachukua ufike salama, na abiria nao wametakiwa na familia zao watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kila mmoja hapa, hii kauli mbiu inamgusa vizuri, kama familia yako inakusubiri, zingatia usalama. So kila mmoja wetu inampasa azingatie usalama. Kwa namna gani? Kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kila mmoja akizingatia na akitambua taaluma yake inamtaka afanye nini, tunaweza na tuna uwezo huo wa kumaliza kipindi hiki na maeneo mengine na kipindi vingine katika mazingira salama. Tunaweza tukadhibiti ajali, tunaweza tukadhibiti madhara yatokanayo na ajali kwa kiasi kikubwa, kama kila mmoja wetu atatembea na kauli mbiu hii, lakini ataifanyia kazi ipasavyo katika utekelezaji wake. Kuna changamoto ya mwendo kasi, kuna changamoto ya madereva. Baadhi yetu wanaendesha magari hayo wakiwa wamekunywa pombe, lakini kuna changamoto ya madereva wenzetu wengine wana mapuuza tu na uzembe, wengine ni mapuuza tu, lakini wengine ni ubinafsi tu, binafsi. Sasa kuna maeneo mengine unayapita magari mengine ukijua wazi gari lako halina nguvu ya kufika pale, lakini mwingine unapita gari lingine, mwenzako mwingine anaunga nyuma, anafanya tail overtaking bila kujua mbele hakuna lolote. Mimi nasema ule ni mapuuza tu na ubinafsi. Mwenzako ana mahesabu ya gari lake pale, nitaingia pale. Wewe wajua una mahesabu gani? Nikitokea kitu na shetani imesababisha. Ni mapuuza tu na kutojali watu uliobeba kwenye gari. Kama utawajali watu wako, utasubiri sehemu sahihi, utafanya overtake, utakwenda. Kweli watake tuzingatie sheria. Tuachane na madereva wachache na tuwaonye madereva wachache ambao kwa namna moja au nyingine wanachafua taaluma yetu nzuri, hawaipi thamani ile ambayo wananchi wanawathamini sana, kwa watu ambao wanakwenda mwendo kasi, wanatumia ulevi ama mengine ya namna hiyo. Tuna michoro na alama za barabarani, tuzifuate. Zile alama na michoro ni askari wa usalama barabarani asiyoongea, yuko mchana, yuko usiku, yule hali hapati mvua, tuziheshimu. Taaluma zote zinatuelekeza ni namna gani dereva anatakiwa kuishi, dereva anatakiwa kuongea na alama. Alama inamwambia kuna daraja, alama inamwambia hapa kuna mteremko, alama inamwambia kuna aina, anaongea na alama, ndio lugha ya dereva na barabara. Twendeni tukayafanye haya kivitendo, tukizingatia familia zetu zinatusubiri, tuzingatie usalama. Sisi ni sehemu ya usafirishaji, ni sehemu ya gari, sehemu ya abiria. Kwa tunapoendesha hivi vyombo tuzingatie na watu wengine, lakini nimewaambia na abiria wasiwe sehemu ya kumkengeusha dereva wangu ambaye anafanya shughuli zake vizuri. Udereva ni taaluma. Kama dereva anakwenda vizuri, ni kumlau, ni kumwacha aende, na wanapofika mwisho basi wampongeze, tunakushukuru, umetufikisha salama, mwendo wako ulikuwa mzuri, asante sana. Hujampa fedha, lakini maneno tu uliyompa ni zawadi tosha kuona kumbe hawa ninaowabeba wananithamini. Sawa. Lakini dereva ambaye anakwenda ovyo, ile zigzag ile overtaking ile, mwambie ndugu yetu, tumefika salama, ila Mungu amesaidia tu. Hebu jitahidi kufuata sheria, jitahidi kuishi taaluma yako udereva. Hata jambo la kujifunza, inawezekana akajibu vibaya, lakini akikaa peke yake atajua alichoambiwa kina thamani kubwa sana. Kwa mimi waombeni sana, naombeni sana kuzingatia sheria. Sisi kama jeshi tupo kwenye operation ya muda mwingi kuanzia Januari mpaka sasa hivi, na tumekuwa tukitoa elimu ya usalama barabarani bila kuchoka.
Na tutaendelea kutoa elimu kwa makundi yote ya wasafirishaji, makundi yote watumia barabara, kwa kuwafuata maeneo yao, vijiwe vya pikipiki, vijiwe vya special hire ambao nao mwaka jana walitokea sintofahamu kubwa sana special hire. Kutokana na wingi wa abiria walikuwa wanakwenda iende irudi. Lazima mwili wa binadamu sio mashine, unachoka. Uwezi ukaenda Kilimanjaro ukafika saa 4, saa 6 ukageuza, haiwezekani. Mara ya kwanza, ya pili, wewe sio chuma. Kwa hiyo tumeongea nao maeneo mbalimbali. Mchana nimeongea vijiwe vya special hire, nimewaambia wazingatie maisha yao, lakini wazingatie maisha ya watu wanaobeba, lakini wabebe ile thamani wanayopewa kama dereva wenye taaluma kubwa ya kuendesha watu wa abiria. Lakini tumewaambia kama safari ni ndefu, basi wawe madereva wawili kipindi hiki ili kuondokana na changamoto ya uchovu. Kwa hiyo ajali nyingi ambazo zilipata mwaka jana mwezi wa 12, zao kubwa lilikuwa ni uchovu wa madereva. Uchovu, tamaa ya fedha na tamaa ya kupata kingi inamfanya mtu kujiona yeye mkakamavu. Hakuna ukakamavu mbele ya usingizi. Itafika muda utasinzia. Na ajali ni dakika 3 tu, madereva jeni mashahidi. Dakika 3 tu unasinzia. Hali imebadilika kabisa. Kwa hiyo tujisimamie vizuri. Tujipe muda wa kupumzika. Usikubali iende irudi. Eti hela za madereva wawili unasema mimi naenda mwenyewe peke yangu na mudu. Ile ya mwenzako wa pili upewe wewe. Familia yako inakusubiri, zingatia usalama. Kuna wazazi, kuna watoto, kuna jamii wanakuthamini, na Watanzania wenzako hawa ambao wewe unawabeba wanakuthamini. Beba ile dhamana kwa kufuata taratibu za usalama barabarani ili tuwe kuwa salama. Mimi ninaamini ukifanya kazi vizuri, ukishirikiana vizuri, tutapita vizuri miezi hii Desemba na Januari kama tulivyopita mwezi wa 3, wa 4 na wa 5. Hali ilikuwa shwari. Tukatimiza wajibu wetu ipasavyo. Changamoto ya kuzidisha abiria ndio tukaiacha. Nitoe wito tuachane, tutaache kuzidisha abiria kupita kiasi. Jana tumekamata gari hapa Dodoma lina excess ya watu 30 wamesimama, na leo jioni nimekamata gari pale maeneo ya Mbwewe ina excess ya watu 25. Tutakuwa wakali sana, mimi nawaambia kweli, na tutalidhibiti kwa nguvu zote kwa mujibu wa sheria. Hatutamuonea mtu, ila ukiweka access utakachokipata baada ya kukamatwa, mimi nakusihi ukifurahie, kwa sababu ni zao ambalo unalijua ni kosa, si ndio? Yaani ukiona unapata adhabu baada ya kuweka access watu 20 30, adhabu unayopata ifurahie tu, sababu tumeambiana access hatuitaki. Watu 30 wanashika wapi pale kitokea ajali? Wanatokea mbele. Hapana. Tuwaambie matajiri wetu na wajue, na tumefanya mawasiliano zetu wa LATRA, tutafanya kazi pamoja na wa LATRA usiku na mchana. Doria hizi tutafanya operation hizi ni za usiku na mchana, na tuna magari ya kutosha, tuna beria zote za kuwa askari, na tutahakikisha vyombo vyenu hivi mnapata ulinzi nyinyi kama madereva, mnakuwa na amani mnatumia barabara zenu, lakini na wanaosafiri wanasafiri katika mazingira ya amani. Hatutakuwa na compromise na muhali na madereva ambao wanakimbia mwendo kasi, wanaotumia vilevi. Tuna changamoto ya madereva wa malori wachache wanaotumia ulevi sana usiku. Tumewakamata jana, walikamatwa 4. Tumechukua hatua kali sana, sambamba na kuwapumzisha barabarani, sababu sheria ya usafirishaji inasema magari haya, vyombo hivi vya usafirishaji vinapewa leseni na LATRA, pombe ni sifuri, si ndio? Sasa mtu dereva anakunywa lori mpaka anajisahau, haiwezekani. Hata kushika kwenye steering pale anashinda, haiwezekani. Sio dereva. Dereva huyu hatufai. Nikawaambia wataalamu wangu wa sheria wakanseli tu class E yake na C, akaendeshe bajaji. Sasa tukimweka, tunamweka mtu ambaye kesho anakuingia head collision hapo, amesinzia, amelewa, anakufuata, unatoka anakufuata. Kwa lazima tuwe wakali. Kwa hiyo madereva ambao watakigeuka watakuwa wakali sana, na madereva wote. Na nilitoa asubuhi, nilizungumzia kuhusu madereva wa magari binafsi.
Kipindi hiki nacho kila mtu ana gari lake dogo, wale ambao wana magari yao madogo wanakwenda mikoa mbalimbali, wanatoka wakisafiri wakitumia usafiri wao. Tumewasihi sana udereva wa Dar es Salaam, udereva wa Dodoma hapa mjini, kwenda kazini, kwenda sokoni, kwenda dukani, sio udereva wa highway. Highway unatakiwa uzoefu, unatakiwa ufahamu lugha ya kuongea na barabara ipasavyo na uijue barabara. Kama unaona umenunua chombo chako kipya vizuri, ongera. Nataka uende nacho nyumbani ukakione. Tafuta dereva mwenye uzoefu akusaidie kufika. Kauli mbiu hii uwe nayo kichwani, familia yako inakusubiri, zingatia usalama. Umewaambia nakuja na gari langu jipya, kwa familia inasubiri kuiona gari yako jipya. Utafikaje salama? Zingatia usalama. Kama hutazingatia usalama, familia yako hii itakupokea kivinginevyo. Barabarani sio sehemu ya majaribio, sio sehemu ya michezo. Tunawaambia wanakwenda likizo, ukiwa umebeba paketi ya bia kwenye gari kama picnic, napiga mziki mkubwa, usikioni, uangalie side mirror. Tumewaambia hiyo sana, na tunatoa vipindi kutumia ndugu zetu wa habari akina maeneo mbalimbali kuwasihi tunapotoka kwenda maeneo mengine tuzingatie sheria, kanuni na taratibu. Barabarani si sehemu ya kufanya picnic. Barabarani sio sehemu ya kufanya michezo. Barabarani ni sehemu moja inataka mtu kuwa na nidhamu ya uendeshaji gari, nidhamu ya udereva, nidhamu ya aliyojua dereva. Ukifanya kosa moja tu unaadhibiwa vibaya sana, vibaya sana, na unaadhibiwa wewe dereva, lakini unaadhibiwa na familia yako ambayo unaikuta kule na nyumbani. Kwa hiyo tumewaambia sana watafute watu wa kuwasaidia, lakini special air tumewaambia nao vile vile warudi kwenye utaratibu mzuri wa kufuata sheria. Sisi tutakuwa barabarani muda wote, maeneo yote, kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa salama. Tutakuwa wakali sana, na nimeongea na maratios kote nchini kwa kina, nimewaambia kila mtu ahakikishe eneo lake linakuwa salama. Kuna speed ladder za kisasa za kutosha, kuna alcohol test za ulevi za kutosha, tunapima ulevi, tunapima hata mtu akitumia mirungi, tunapima, tutazitumia hivi sana. Nimewaambia tulivu, tusikubali makosa ya madereva wachache. Manufacturer kuna mataa ambayo ameainisha, ukiweka ziada ni kinyume cha sheria, na tunachukua hatua sambamba na kusisitiza swala la kuweka viakisi mwanga kwenye matrekta, maguta, ili kuweka muonekano mzuri wa watu. Kwa hiyo tuko kwenye operation kubwa nchi nzima, hayo yote tunayafanyia kazi.
Sawa, pengine afande, sasa hivi tumeona kumekuwa na utaratibu mpya wa abiria kutembea na vitambulisho vyao. Wengine hawafahamu maana hii, na zoezi hili litakwenda mpaka lini?
Hilo sitaki kulizungumzia zaidi. Kitambulisho kwa maana ya ticket
Hapana, vitambulisho vya taifa, vya kura, vya utambulisho, ni kumtambulisha mtu.
sio kitu kibaya kutembea kitambulisho cha taifa, si ndio Tanzania wako, taifa wako, hakuna ubaya wote. Mbona dereva atembea leseni yake muda wote? Sio kitu kibaya.
Wito wako ni upi sasa kwa madereva ambao wamekuwa wakizidisha taa kwenye magari yao?
Waondoe, na zoezi linaloendelea linawafanya waondoe. Wasipoondoa watakutana na shuruti ya polisi, tutawashurutisha. Na zoezi hili linaendelea kote nchini, na tayari wengi wameshaondoa, wanang'oa. Tuna beli ya maeneo mbalimbali na kuna askari wa operation magari yetu usiku na mchana. Kazi kubwa ni hiyo, kuhakikisha watu wote, watumiaji wote wa barabara wanafuatilia, wanafuata sheria. Lakini bado tuna magari mengine yanaweka namba ambazo hazitolewi na mfumo wetu wa utoaji namba wa kwetu. Mtu anaweka namba yake ya Burundi, wapi, anaweka namba yoyote ile. Hao wote tunawashughulikia. Kuna ishu ya ving'ola na vimulimuli. Ving'ola, vimulimuli, kuna magari maalum na kuna sheria maalum ambayo ndio inaelekeza magari gani yanapaswa kuwa na vitu hivyo. Navyo tunawasihi watu wote waving'oe. Kuna kazi kubwa imefanyika na tunaendelea kuisimamia kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria.
Kumekuwa na ile kasumba, gari limeharibika, abiria wanafaulishwa kwenye gari jingine, wanaenda kulijaza hilo gari. Sheria inasema nini kuhusiana na kufaulisha abiria?
Sheria ya usafirishaji inaeleza bayana kuna muda maalumu gari kupata breakdown, achukue muda gani kutafuta usafiri mwingine. Kwa sheria inaelekeza. Ikizidi muda ule, sheria nayo inaelekeza nini cha kufanya.
Nakushukuru sana.